Kwanza kwa shirika ile la CDF kutukutanisha na wazee wa mila. Mimi naitwa Sheikh Abdul Hakim Mrisho Sudi, ni Sheikh wa wilaya Tarime, lakini pia ni mwenyekiti wa Interfaith Tarime ambalo ni baraza la viongozi wa dini washughulikia amani. Leo tumekutana katika kikao hiki pamoja na wazee wa mila. Kitu ambacho tumekielewa wote ni kuwa wazee wa mila na sisi viongozi wa dini katika kazi hizi za kumlinda mtoto wa kike na kuzuia ndoa za utotoni ikiwa ni pamoja na mimba, wajibu wetu ni mmoja, kwa sababu hakuna mila inayotaka kuwa mtoto wa kike aolewe akingali mdogo, aidha apate mimba. Hali kadhalika na sisi viongozi wa dini, huo ndio wito wetu kusema kuwa mtoto wa kike asiolewe akingali mdogo na wala asipate mimba akingali mdogo, kwani kuna athari kubwa ambayo inapatikana kwake mtoto wa kike pamoja na jamii kwa ujumla wake. Kwa hiyo tunatakiwa tufanye kazi pamoja, tushirikiane pamoja na viongozi wa mila pamoja na serikali yetu kuhakikisha kuwa jamii inajali utu wa mtoto wa kike. Hilo ndilo ambalo kubwa tulikuwa tukilizungumza na kuona kuwa ni maeneo yapi ambayo tunaweza tukashirikiana sisi viongozi wa dini pamoja na
Asante. Majina yangu ninaitwa Kasisi Tobias Oluoch. Ninatoka kwenye kanisa la Nazareti na ni mwakilishi wa Interfaith Tarime. Kwa kweli nilichojifunza kuhusu habari ya ukeketaji pamoja na ndoa za utotoni na ukatili wa kijinsia ni kwamba tatizo hili lipo katika wilaya yetu na lipo katika jamii. Na mimi kama kiongozi ni wajibu wangu kuhakikisha naelimisha jamii athari za matatizo haya. Mtoto anapokuwa amekeketwa inakuwa na shida pale anapokuwa anajifungua. Vile vile ukeketaji inachangia kuwa na magonjwa. Na tatu, ukeketaji inachangia watoto wa mitaani kuwa wengi kwa sababu wanapokuwa wamekeketwa anashindwa kusimamia ndoa yake vizuri. Na matokeo yake ndio ndoa nyingi ambazo wanaume wanawakimbia na watoto kwa sababu ya ugumu wa maisha wanaingia mitaani maana wamekosa malezi. Tamko letu kwa pamoja ni kwamba hatukubali tatizo hili katika jamii, na tumekubaliana kwa pamoja kwamba tutatoa elimu ndani ya jamii ili wajue madhara ya ukeketaji, ukatili wa kijinsia na ndoa za utotoni.
Kwa jina mimi naitwa Steven Chacha Nyantende kutoka koo ya Walenchoka. Mimi ni katibu wa mila. Sasa sisi katika ukeketaji huo wa binti, kama sisi koo yetu tulishaachana nayo kabisa, na tayari tulishawasilisha hata barua zetu kwenye ofisi hizi za CDF, wanazo kwamba ukeketaji hatuna tangu sasa, na sio tangu sasa, ni tangu awali tulivyoanza kupata elimu.
Asante. Mimi kwa jina naitwa Mwita Nyasibora Matinde, ni katibu wa baraza la muungano kwa 13 za wilaya ya Tarime. Mimi hapa tumeungana, tumekutana leo na mashirika ya NGOs ambao tumekutana na shirika madini mbalimbali za wilaya ya Tarime pamoja na wazee wa koo 13. Azimio tulilolizungumzia kwa leo, tumezungumzia juu ya kuondokana na dhana potofu ambazo sasa zinataka ziende na mabadiliko. Kwa mfano swala la ndoa za utotoni, mimba za utotoni, ukeketaji. Tumeazimia kwamba elimu itolewe kwa jamii ili kuelimishwa kuondokana na dhana potofu ambazo zimeleta madhara juu ya jamii, vitoto wetu wa kike, ambao swala la ukeketaji tumeelimisha, tumejaribu kuelimisha jamii na wamekubaliana kwamba swala hili liishe, lisiendelee, liishe kwa kuelimisha jamii.
Tamko letu ni kwamba
Kuhusu swala hili, kwa kuwa tumekwisha kubaliana kwamba swala hili tuelimishe jamii, kwa ambazo zitakuwa zimekeuka, basi hizo zitachukuliwa hatua za kisheria.
Naitwa Clara Usiko, ni afisa mradi kutoka CDF. Tuko hapa leo. Kweli nimeona wanafanya kazi kubwa sana, maana wameniambia wanashirikiana viongozi wa mila na wa dini katika kuhakikisha jamii ambayo wanaiongoza wanakuwa na elimu kuhusiana na madhara yote ya ukeketaji, mimba.
Na ndoa za utotoni. Kwa nachotaka kuambia wazee wangu ni kwamba waendelee kushikamana, waendelee kufanya kazi kwa pamoja, na zile changamoto ambazo wanakumbana nazo waweze kutafuta njia mbadala waweze kupambana nazo kwa kuhusisha mataasisi kama CDF kuweza kutatua changamoto ambazo wanakuwa wanakumbana nazo katika kufanikisha kazi zao. Hapo kuna baba mmoja aliniambia ni kwamba zamani walikuwa hawana ushirikiano. Kila mmoja alikuwa anafanya kazi kivyake, lakini mwisho wa siku wakaja wakagundua lengo lao ni moja. Lengo lao ndipo katika kuilinda jamii yote. Ndio maana wakaweza wakaungana, wakakaa pamoja na kuweza kuhakikisha jamii inakuwa salama juu ya ndoa za utotoni, ukeketaji na madhara yote.